Online TV.
Akiwa safarini kuelekea nchini Ubelgiji, aliyekuwa mgombea urais wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema na makamu mwenyekiti wa chama hicho bara Tundu Lissu amezungumzia kesi kibao takribani 6 hivi ambazo ameziacha nchini Tanzania zikiendelea kuunguruma katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.
Sijawahi kusikia kwamba kuna mahali popote natakiwa kuomba ruhusa ya serikali kuondoka nchini. Hizo kesi zilizoko mahakamani ziko sita. Ziko sita. Sijawahi kuona hata moja yao kukiwa na amri inayosema kwamba nikitaka kuondoka nchini nahitaji kuomba ruhusa ya mahakama. Hakuna. Nimeandika barua kwa sababu naondoka leo. Nimeandika barua kwa hakimu kumjulisha kwamba ninaondoka na kwa hiyo kesi itakapokuja nitakuwa sipo. Naenda kwenye matibabu vile vile, naenda kuonana na madaktari wangu. Kwa hiyo nimemwandikia barua hakimu ya kumjulisha, sio kuomba ruhusa. Haijawahi kuwa mojawapo ya masharti ya dhamana yangu katika kesi zote sita kwamba mimi nahitaji ruhusa ya mahakama kuondoka nchini. Nawaambia sijakimbia. Nimewaambia kwamba kuna vitisho dhidi ya usalama wangu, na ili upambane unahitaji kuwa hai. Wafu huwa hawazungumzi, wafu hawapambani. Kwa hiyo nataka niwe salama ili tujipange upya tuendeleze mapambano.
Lissu anaondoka nchini wakati mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ikitoa hati ya wito kumtaka afike mahakamani Novemba 30, Disemba 3, 10 na Disemba 17 kusikiliza kesi 6 zinazomkabili. Hii ni mara ya 4 kwa Lissu kushindwa kufika mahakamani kuhudhuria kesi hiyo tangu aliporejea nchini Julai 29, 2020 akitokea Ubelgiji alipokuwa anapatiwa matibabu baada ya kupigwa risasi na watu ambao hadi sasa hawajafahamika. Hadi sasa Lissu anakabiliwa na kesi za jinai zikiwa na mashtaka ya uchochezi na zipo kwa mahakimu tofauti. Kesi ya kwanza ni ya jinai namba 208 ya mwaka 2016 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, inamkabili Lissu na wenzake watatu ambao ni Jabir Idris, mhariri wa gazeti la Mawio, Simon Mkina na mmiliki wa mtambo uliochapisha gazeti hilo kutoka kampuni ya Jamana, Ismail Mehib. Katika kesi ya pili ambayo mahakama imetoa hati ya kumuita mshtakiwa huyo afike mahakamani Novemba 30 ni kesi ya jinai namba 279 mkwaju 2016 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Issa yenye mashtaka matatu ambayo ni kutoa maneno yenye uchochezi, kuleta chuki na kuidharau mahakama. Pia kesi ya tatu inayomtaka mahakamani Disemba 3 ni ya jinai namba 128 mkwaju 2017 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mkuu Kasiani Matembele yenye mashtaka ya kutoa maneno ya uchochezi akiwa Zanzibar. Katika kesi hiyo tayari shahidi mmoja wa upande wa mashtaka ameshatoa ushahidi wake dhidi ya mshtakiwa huyo. Wakati kesi hizo tatu, mahakama imetoa hati ya wito wa kumtaka Lissu ahudhurie kesi katika tarehe zilizopangwa. Kesi nyingine namba 233 mkwaju 2016 ipo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Rashidi Chaungu yenye shtaka la kutoa maneno ya uchochezi. Inamtaka mshtakiwa huyo afike mahakamani Disemba 17 kusikiliza uamuzi. Katika kesi hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon alieleza mahakama kuwa tayari upande wa mashtaka umeshafunga ushahidi wao tangu Septemba 4, 2017 na kwamba kesi hiyo ilitakiwa kutolewa uamuzi Oktoba 4, 2017 kama mshtakiwa ana kesi ya kujibu au la. Hata hivyo, uamuzi huo ulishindwa kutolewa baada ya mshtakiwa huyo kushambuliwa kwa risasi na watu ambao bado hawajafahamika na hivyo kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Kesi ya tano ni kesi ya jinai namba 236 mkwaju 2017 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agustina Mmbando aliyemtaka mshtakiwa huyo Disemba 10, 2020 awapo mahakamani ili kesi hiyo iweze kuendelea. Kesi hiyo ina shtaka la kutoa maneno ya kuhamasisha chuki baina ya wananchi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati Lissu akisubiriwa mahakamani katika tarehe zilizotajwa, yeye tayari huyo amepaa na kuelekea kule Ubelgiji ambako anaeleza kwamba tayari ana ruhusa ama kibali cha kuishi kule na ataenda kujipanga upya kisiasa na kuendeleza harakati zake hizi hizi anazodai za kupigania demokrasia na haki za watu.
Mabalozi, maafisa wa kibalozi wa Ujerumani, wa Ubelgiji, wa Marekani na nchi zingine wamekuwa katika majadiliano ya karibu wiki nzima na serikali ya Tanzania ili kuniwezesha kuondoka kwa usalama. Ukumbuke kwamba sikuwa hata na passport. Passport niliyokuwa natumia ni zile za zamani ambazo zimeisha matumizi yake. Kwa hiyo nilihitaji passport mpya na hiyo passport nilipata jana na leo niko safarini. Kwa hiyo mazungumzo kati ya mabalozi walioko Dar es Salaam wa nchi za nje pamoja na serikali ndiyo yameniwezesha kuondoka nchini kama navyoondoka sasa.
Na unaondoka Tundu Lissu kama nani? Kama mkimbizi unayeikimbia nchi yako baada ya yote, au ni kama kwenye ziara maalum?
Naondoka kama raia huru wa nchi yangu. Mimi sio mkimbizi, sijaomba hifadhi yoyote mahali popote. Ninakwenda Ubelgiji kwa sababu kama unavyofahamu niliishi Ubelgiji kwa miaka 3 kabla ya kurudi nyumbani mwezi Julai, na nina ruhusa ya kuishi Ubelgiji. Kwa hiyo narudi Ubelgiji sio kama mkimbizi, narudi kama mkazi wa Ubelgiji. Na nahitaji kwenda kuonana madaktari wangu, lakini vile vile naenda Ulaya ili kwenda kujipanga upya, kukaa na kuzungumza na jumuiya ya kimataifa juu ya masuala ya Tanzania kuanzia sasa kwenda mbele, masuala ya uchaguzi mkuu yaliyotokea na maana yake ni nini kwa nchi yetu na kwa jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo ni ziara ya kikazi.
Kwa maana nyingine ni kusema kwamba unaendeleza harakati ambazo ulikuwa unazo, si kwamba unaziacha Tanzania hivi sasa unakwenda zako Ulaya na kumalizia Ulaya.
Hiyo ni sawasawa kabisa. Naendeleza harakati, mapambano yanaendelea. Ni uwanja wa mapambano tu ndio unabadilika kidogo. Nimeulizwa wakati naondoka na watu, nikawaambia jamani, mimi ni kiongozi wa chama, nitahudhuria vikao vyote vya chama vinavyonihusu kwa njia ya mtandao. Nitaendelea kujishughulisha na masuala ya Tanzania, naenda kuzungumza, naenda kufanya kazi na masuala ya nchi yetu huko nitakapokuwa kwa muda unaokuja. Kwa hiyo sikimbii nchi, sikimbii mapambano, ni kwamba tunabadilisha uwanja wa mapambano na mbinu za mapambano.
Lakini mwingine angeweza kusema Bwana Tundu Lissu kwamba ni kilio kilichopoteza mwangwi wake tena, manake unakwenda kupambana ukiwa nje ya nchi yako. Ni kama vile wavyosema Waswahili, fimbo ya mbali isiyoweza kuua nyoka.
Wanaosema hivyo hawaelewi tu historia ya mambo haya. Mimi sitakuwa mtu wa kwanza kwenda kufanya harakati nje ya nchi. Nilikuwa nawaambia watu fulani jana, ukiangalia viongozi karibu wengi katika historia ya nchi zetu hizi, katika historia ya dunia, wamekuwa wakimbizi wa kisiasa katika kipindi kimoja hadi kingine. Kina Museveni walikuwa wakimbizi wa kisiasa Tanzania, Obote alikuwa mkimbizi wa kisiasa. Wako wengi, wako wengi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.